Bana, mambo vipi? Karibu kwa ajili ya kupeana update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hasa kuhusiana na mziki wa burudani, movie, vitu vyote ambavyo vinahusu burudani. Katika habari kubwa ambayo imetokea siku ya leo ni kuhusiana na msanii au CEO wa lebo ya Konde Gang Harmonize kutangaza kuacha kufanya kazi na Anjella rasmi. Kupitia ukurasa wake wa Insta story, Harmonize ameandika kuwa nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamua kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa hata senti 5, basi hata sapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kudili na uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela. Never asked her even 1 cent. Harmonize akaendelea kuwa I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care low. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika matako just like others nigga wanaowapa visenti vya kula mniseme does not their female artist. Hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko fyoko. Huo ni ujumbe wa Harmonize kuhusiana na kuacha kufanya kazi na Anjella. Sasa kuna kauli ameitoa Zuchu tata, ingawa hajaeleweka inahusu nini, ambao Zuchu ameandika kupitia story yake, ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba uliyoiamua kuibeba. Alafu akamaliza na Y2. Akaweka emoji zile za speaker na nini. Sasa haijaeleweka Zuchu anamaanisha nini au anamjibu Harmonize kuhusiana na hiki alichokiongea kuhusu Anjella, kwa anamwambia ungejitahidi kunyamaza ili watu wakustiri, au yeye ana ngoma anaitoa ambayo ina mstari kama huu. Wewe unahisi Zuchu anamaanisha nini? Na je, una chochote cha kuzungumza kuhusu hiki ambacho amekuzungumza Harmonize kuhusu kuacha kufanya kazi na Anjella? Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update zaidi.